Producer Lizer ni kama alikuwa anaumia sana na maneno ya watu ambayo walikuwa wanazungumza kipindi ambapo wimbo wa Sukari wa kwake Zuchu umetoka. Sasa leo ameshare posti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo imeandikwa, kwanza ameandika hashtag Sukari. Walisikika baadhi ya watu fulani, oh, biti inafanana na The One, mara sijui imerudiwa. Hebu niwaulize, Sukari ina views wangapi mpaka sasa? Huko mtaani unakopita unakutana nayo au? Huko klabu napo vipi? Huko YouTube nako iko trending? Sasa hii ni posti ambayo ameiweka producer Lizer kutoka Wasafi, na kwa hiki ambacho amekiandika unaweza ukaelewa kwamba maybe alikuwa hapendi baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, watu waki criticize wimbo huu wa Sukari na vitu vingine kama hivyo. So leo ameamua kuwauliza akielewa kwamba Sukari ni ngoma ambayo imefanikiwa sana, au sio? So mbali na kwamba kelele zote mtandaoni watu wakisema kwamba pengine beat imekopiwa na vitu vingine kama hivyo, lakini ngoma ya Sukari imeweza kufanya vizuri sana. Na baada ya kuandika hapa, Lizer Zuchu amekuja kucomment hapa kwa kuandika tu facts, au sio? So hapa anaunga mkono hiki ambacho amekiandika Lizer, na anaona kama Lizer kawabana wale ambao walikuwa wanasema haya maneno ya kwamba beat imekopiwa sehemu mbaya zaidi, au vipi? Kuna huyu mwingine ameandika, waru wanarudia nguo, sisi tukirudia beat makelele ka ikitoka hiyo tupe kwa ngwaru iwe chumvi. Lizer akacheka. Hawajasema wimbo mbaya, nikwambie uwe mbunifu kwenye biti, hashtag homeboy. Lizer akamjibu, ndo ubunifu wangu huo, sikiliza biti za mapiano zinavyofanana, alafu ndo utapata jibu mziki ni nini. Huyu mwingine akamwandikia, ubora wa wimbo ni kuwa na watazamaji wengi YouTube au? Lizer akamjibu, kwako ni vipi? Huyu mwingine akamwandikia, huna ubunifu kwenye biti, ni vile upo Wasafi. Lizer akamwambia, njoo wewe mbunifu. Mwingine akamwandikia, hata namba 1 ya Zuchu inafanana na biti ya Rayvanny Te Amo. Lizer akamjibu, namba 1 ni ya Zuchu. So huyu shabiki kachanganya mafaili hapa. Aya, mwingine akaandika, kwani hamwezi create kitu kipya mpaka sample beat? Lizer akamwambia, nimesample ya nani? Kwa hiyo comments nyingi sana zimewekwa hapa na Lizer amekuwa akijaribu kuzijibu, mbali na kwamba zingine zinaendelea kumponda kwa hiki ambacho amekiandika, lakini yeye mwenyewe amekuwa anazijibu moja kwa moja. So ni comments nyingi sana ambazo zimewekwa kwenye hii post ya Lizer, na kama ulivyoona Lizer ameamua kutema hii nyongo leo baada ya maneno mengi sana kuwa mtandaoni. Lakini ndio hivyo, wimbo wa Sukari ni wimbo ambao unafanya vizuri sana YouTube, bado una trend nambari 1, una views zaidi ya milioni 5, mtaani unachezwa sana na maeneo mengine pia, au sio? Nataka uniambie unazungumziaje hiki ambacho amekiandika Lizer kuhusiana na ngoma ya Sukari. Share kwenye sehemu ya comment, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.